Mechi za leo zote kwa Tanzania zina asilimia kubwa ya kuwa na mafanikio.
Mm.
Despite all kwamba zinacheza ugenini, lakini tunaweza tukalinganisha kidogo kwa kuangalia kwa mfano Da Young African na Mamelodi, mechi iliyofanyika pale kwa Mkapa na matokeo ilikuwa ni sare.
Ndio. Mm.
Wakati huo Yanga ilikuwa na wachezaji ambao tunawaamini kwa maana kwenye kikosi kwamba wachezaji muhimu hawakupangwa siku hiyo, ambao leo hata kama ni ugenini, lakini tunaamini wachezaji hao wapo ndani ya kikosi.
Yeah.
Ndio.
Hiyo ni picha moja tu inayoonyesha wazi kwamba sare ile leo inaenda kuwa sio sare, bali Yanga anaenda kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Mhm.
Vile vile naiangalia Da Young African kwa uwezo wake na utulivu wa mechi iliyopita kwamba watakuwa wamejifunza, mwalimu atakuwa ameshaweka jitihada ya tofauti sana kujua wachezaji wanapaswa kufanya
Mm.
Yeah. Wanarekebisha makosa.
tekniki gani na mahali gani kulikuwa na mapungufu ili kuweza kufanya maboresho kwa ajili ya kupata matokeo kule South Africa.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ninachojua, nawatakia kila la heri Yanga, lakini najua kwa vyovyote vile lazima watatoka na matokeo. Lakini vile vile kwa upande wa Simba Sports Club ambao watakutana na Al Ahly, ambao kwa bahati mbaya au nzuri vile vile ni kwamba wanaamini kwamba wanaimudu Ahly, lakini
Mm. Ndio. Mm.
kilichofanyika ni maboresho.
Ndio.
Walicheza mpira mkubwa sana. Nafikiri tumejaribu kushauri kwa nafasi kama wadau kwamba mwalimu ajaribu kuangalia kilichozidi wakati ule ni kama vile kwa Kiingereza inaitwa overconfidence, ujasiri uliopita kiasi.
Ndio. Walijiamini sana, ndio. Ndio.
Ujasiri uliopita kiasi. Walicheza mpira mkubwa sana, lakini bahati mbaya wakasahau kwamba hatuchezi ili kuonyesha watu tunajua kucheza, tunacheza ili kutafuta matokeo. Kwa hiyo leo nawatakia kila la heri, lakini naamini kwa jitihada za wachezaji na pamoja na mwalimu, kwa kweli kwa maana ya uzalendo, Tanzania leo inaenda kuwa na furaha sana mida ya saa 3 na saa 5 saa 6 usiku.
Ni kipi ambacho unakiangalia kwa Simba kwamba wakiweza kuongeza maboresho au ni makosa gani ambayo waliofanya, kwa sababu walichezea nafasi nyingi sana au nafasi kubwa sana ambazo waliweza kupata? Ni kitu gani ambacho ukiwa kama mpenzi au mwanamichezo kwamba kuna kitu fulani hivi wangefanya hivi, huenda hata mtazamaji mwingine anayetazama anajua ni kweli kwamba wafanye hiki.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba walizidisha ujasiri, lakini nafikiri mbinu yao ya pale ya umaliziaji, wachezaji wa mwisho wa umaliziaji, tuangalie.
Mm. Mm.
Tusihamaki sana kwamba kila mchezaji tunajua kabisa kwamba ana uwezo gani, lakini inapofika mwishoni kwenye kupiga pasi za kumalizia na kupata matokeo na kupata goli, wanatakiwa kuongeza jitihada za utulivu zaidi, wasipige kwa, yani wasicheze kwa mazoea.
Ndio.